Kusitisha maandamano kwa sasa ili kuzuia mivurugano na maafisa wa polisi na kuzuia maafa zaidi. Kundi hilo likiongozwa na mwenyekiti wake Lewis Oyugi vilevile limeomba vijana kuwa watulivu na wenye subra wakisubiri kesi ya mauaji ya mwanablogu Albert Ojwang kukamilika.
Andamana ni madada zetu, hawa vijana ni madada zetu. Tafadhali sisi kama bunge la wananchi tunaomba kitu inaitwa normalcy, amani irudi katika nchi. Maandamano zikomeshwe, wananchi wajitokezee waombe amani katika nchi yetu.
The Cabinet Secretary in charge of Interior also made pronouncements relating to administrative mechanisms that have been put in place to ensure that there is no reoccurrence of this tragedy of this manner in our country. So it is time for calm so that justice can prevail.
Even during protests, we urge our police to hold the highest standards of restraint and professionalism, even under provocation. And most importantly, we urge both sides to begin seeing each other not as enemies, but as fellow Kenyans.
Na vijana kwenye kaunti ya